Mwanao ana kipaji kikubwa sana. Yaani kwa muda wote huo ambao tumekuwa naye hapa, yeye anashika nafasi ya juu kabisa katika masomo yake. Hivyo nikaona nikuite ili nikupe ushauri juu ya mustakabali wa maisha yake. Unajua, mwanzoni alikuwa ananipa tabu sana. Jamani, huyu kijana ni mshauri nini? Ashike mkondo gani katika masomo? Kwa sababu kila somo analolifanya alikuwa analifanya vizuri sana. Hivyo nikaona basi nikuite ili nikupe ushauri wangu mbele yako. Mama, mwanao huyu ana kipaji kikubwa sana, hasa katika masomo ya biashara, na nataka aendelezwe kwa upande huo huo, na nina imani kabisa kwamba atafika mbali. Nelson, uwezo wako katika masomo yaani hautakusaidia chochote kama nidhamu uliyoionyesha hii leo utaipoteza.
Nashukuru sana mwalimu. Nashukuru sana na nazingatia hilo.
Mwalimu, ninachopenda kusema ni kwamba mimi kama mzazi wa Nelson bado narudia kusema kwamba asante, na kwa vile nimeona ukiwa kama mwalimu unapenda kuendeleza kipaji cha mwanafunzi wako, bado narudia kusema kwamba nitaufuata ushauri wako kwa moyo mkunjufu. Kama nilivyokuambia Nelson, nachotaka kufahamisha ni kitu muhimu sana. Naomba ulitambue hilo.
Mama, kuna tatizo ama?
Tatizo hakuna. Unajua Nelson sasa hivi ameshakuwa mkubwa na muda si mrefu tamaliza kidato chako cha sita.
Ya, nalifahamu hilo. Lakini still sijajua nini nataka kusema, yani sijakuelewa. In short, sijapata point yako.
Kazini nimepewa uhamisho na natakiwa baada ya siku 2 tu niwe nimeripoti katika kituo changu cha kazi. Natakiwa nikaripoti Mwanza. Sio, unanielewa?
Mama, lakini hizo ni habari njema. As long as ni masuala ya kazi, Mi sioni tatizo liko wapi.
Nelson, tatizo lipo. Tatizo ni wewe kuacha mpweke.
Ah, mama. Usiwe na wasiwasi na mimi. I'm a big boy, I can handle myself. Trust me. Ila nijue tu wewe umepanga nini, kwa sababu utakapokuwa uko Mwanza ili huku mzee mzima nijue nitakuwa naishi vipi.
Kikubwa nilichokuwa nimepanga ni kwamba baada ya mimi kuondoka nitahakikisha kwamba nimekuachia pesa ya matumizi ambayo itatosheleza mpaka utakapomaliza kidato chako cha sita. Na baada ya hapo, kwa vile wewe tayari umeshakuwa mkubwa na unafahamu nini maana ya maamuzi, ni wewe mwenyewe utaamua kama utaendelea kubaki hapa au la, utaenda kwa mjomba, na vile vile unaruhusiwa kuja Mwanza.
Yeah. Mama, mi nadhani ni vema nikienda kuishi na mjomba, kwa sababu kwanza kule wako wengi, afu isitoshe sitoboeka, kuna company eh? Tofauti na nitakapokuwa niko hapa nyumbani, kwa sababu nitakuwa niko peke yangu, nitakuwa mpweke sana. Kwa acha tu mimi nikaishi kwa mjomba mpaka hapo nitakapomaliza shule, and then nikimaliza ndo nitajua nikufuate Mwanza au mbele ya safari itakapokuwa tutajua.
Alama zako za kufaulu za kiwango cha juu sana, kiasi kwamba pale shuleni kwenye chuo wamefikiria kwamba wakufanye mwalimu pale. Je, uko tayari kuwa mwalimu?
Teacher, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nataka hasa unishauri kwa leo ni kujua upande gani nielekee, maana mimi mwenyewe pia nimekaa chini nikafikiria, nikaona hapana, acha nirudi nyumbani kwa mwalimu akanielekeze nini cha kufanya.
Kwa kweli katika hilo sawa, lakini mimi sasa singependa tena nikushauri, hilo ni lako. Yaani mpaka kiwango hicho ulichofikia sasa cha masomo, yote yanayofuatilia ni yako binafsi. Mimi nisikushauri lolote, ila ninalotaka ukae ufikirie kikweli kweli juu ya jambo hili. Na Napenda kukwambia kwamba uendelee kushika nidhamu. Nina uhakika hii nidhamu ndio uliyoionyesha huko chuo kikuu, kwa sababu nidhamu ndio ufunguo wa maisha yako,
Well, I have good news for you. Your CV is quite interesting. You have performed very well your interview. Tutakuajiri katika kitengo cha biashara. Nadhani unatufaa zaidi sana huko. Congratulations.
Nashukuru sana.
Sasa itabidi twende nikakuonyeshe sehemu ambayo utakuwa, nikakuonyeshe na wenzako ambao utakuwa unafanya nao kazi. Karibu.
Asante.
Oh my friend, unafanya vizuri sana kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi humsaidia mtu kuondoa stress, na wewe unaonekana una stress kuliko umri wako.
Wewe kichaa, nani amekwambia mimi na stress? Lini utaacha kunifuatilia? Mimi si deal na vichaa, sawa? Now get out of my sight.
Listen my friend, unajua kabisa kwamba mimi sio kichaa. Kama mimi ningekuwa kichaa, usingesimama hapo ukasimamisha mazoezi yako kunisikiliza. Umetambua mimi na akili zangu timamu. Ah? Na najua imekuuma kukuambia kwamba una stress wakati kweli unazo stress. Umejua. Umejua my friend. Ah, ngoja na mimi nikusaidie. Na mimi niondoe stress. Let us go together. Unajua hapa duniani kuna vichaa aina nyingi. Wapo wale wanaojitambua na wapo wasiojitambua. Na mwingine unaweza kukuta amevaa yuko smart, lakini ni kichaa. Ndivyo alivyo huyu kijana pamoja na mazoezi yake. Ana stress.
Nataka baby ukanitupa mbali, ulininyanyasa ukanitesa masikini mimi yo sikupata penzi baby maovu ya mimi yoyo, sasa nimepata wewe, nini unataka mimi sina muda wako tena, umepiga wrong number.
Unasikilize.
Inatosha. You're blocking my ears.
Umeanza.
Ah, yani sauti mbaya.
Umeanza.
In short.
Ya Mary. Ah, mimi sauti yangu nzuri.
Zenu wote wawili.
Yangu mimi nzuri kila siku
Lakini kwani tunabishana wakati sauti mnazo?
Ndio tunazo.
Si mnazo eh? Kazi inatodete.
Uliniona taka baby ukanitupa mbali, ulininyanyasa.
Teacher.
Ah, teacher, somo la leo nasemaje?
Tupe basi majibu ya swali la jana teacher.
Hebu nendeni kwa walimu wenu waupe huko. Mimi siwezi kazi ya kuwa nafundisha wanafunzi ambao wachoki kazi ya kufua uniform alafu wanachafua tena. Hiyo ni akili au matope?
Kwani upe ni nini? Upe ni nini?
Wewe unaonekana una akili sana. Wewe una akili sana. Ni wangapi kwenu?
Kwa kwanza.
Kati ya watoto wangapi?
Ah, niko peke yangu.
Ah, basi ndio maana.
Sababu swali ulioniuliza linaashiria kwamba huna kaka wala dada wa kumuuliza hilo swali. Mwambie mama yako aache kutumia vidonge vya uzazi wa mpango.
Ah, ticha, tupe maana upe basi.
Tupe ticha, tupe, wewe tuambie tu.
Tuambie.
Mnajua sasa hivi ni saa ngapi? Huna muda wa kuwa darasani. Mnachelewa. Pita kwenda shule.
Ticha tunapita.
Ticha.
Tunapita. Stop, au sio?
Ticha! Poa bwana.
Go! Oh bwana mkubwa.
Baadaye.
Wewe mama.
Hello mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Umeamkaje baba?
Ah, sijambo, nashukuru Mungu.
Nashukuru sana kwamba umeamka salama na una afya njema.
Mama, sio kawaida yako kunipigia simu asubuhi kama hivi. Maana hata nilipoona jina lako limejitokeza katika simu yangu nimeshangaa. Vipi, kwema?
Nelson, hujui leo kama ni birthday yako? Wewe Nelson, unafikiri nikiwa kama mzazi wako nifanyeje zaidi ya kuwa mtu wa kwanza kukutakia siku njema ya kuzaliwa?
Thank you mama, thank you so much. Yaani huwezi amini nilikuwa nimepitiwa kabisa. Yaani kama usingenikumbusha basi yani siku ya leo ingepita pasipo kujua ni birthday yangu. Ni kweli birthday yangu mama. Asante sana.
Inakuwaje mpaka unasahau siku yako ya kuzaliwa baba?
Mama, maisha sometimes yanakufanya unasahau hata utaratibu wako wa kila siku.
Lakini kama utakuwa na tabia ya kujaribu kusahau baadhi ya mambo na kutekeleza baadhi ya mazoea, maisha yako yatakuwa magumu sana kuliko unavyofikiria. By the way, naomba leo mtembelee mjomba wako. Naona na leo hii.
Mjomba, kwa nini?
Mwanangu, najua sana kama una hasira na mjomba wako. Na hasira zinazidi baada tu pale ya kukuacha baada ya kumaliza elimu yako ya juu. Lakini naomba umtembelee leo. Naona ana jambo muhimu anataka kuzungumza na wewe. Sasa basi ukifika huko, ukifika mwambie namsalimia sana. Nakupenda sana mwanangu.
Nashukuru mama, hata mimi nakupenda pia. Tena kuliko unavyofikiria.
Nashukuru sana kusikia maneno hayo mwanangu. Haya Nelson, kwa heri eh.
Sawa mama, ila naweza nikaja Mwanza mwezi ujao kama endapo nitapata likizo. Kwa hiyo nafikiri Christmas hii Mungu akipenda tunaweza tukawa pamoja, maana nimekumiss kweli.
Hamna shida mwanangu. Hata mimi ningependa iwe hivyo.
Sawa mama, kweli.
Aya.
Kidawa.
Habari za asubuhi kakaangu.
Ah, safi, tunashukuru. Vipi, umeamkaje?
Ah, makaburi kwa siku na kuamka. Tabu tupu, sielewi hata aliita 20.
Kidawa. Tabu ni sehemu ya maisha. Sawa ndugu yangu. Ipo siku utavuka hilo daraja na utasahau kabisa. Lakini hata kama utaenda hatua nyingine ndugu yangu, tabu iko pale pale. Tena inaweza kawa ni zaidi ya hiyo ambayo unaita wewe ni tabu. Kwa hiyo dunia hii tabu ni sehemu ya maisha yetu. Cha msingi ni kuvumilia tu dadangu. Unanidai eh?
Eh, nakudai lakini haina shida.
Haya, hii hapa.
Asante. Ni sawa unavyosema, lakini sio kwa Tanzania hii. Tanzania hii wenye maisha mazuri ni wale tu waliobahatika kusoma, lakini sio sisi. Sisi tabu tupu.
Ah, Kidawa. Huo ndio mgawanyo wa maisha. Ndio maana ukakuta hata kuna mtu fulani anafanya kazi katika kampuni fulani, alafu mwingine yuko shambani analima. Wote hamwezi kuwa sawa, ndivyo Mungu alivyopanga. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kuvumilia, kujikaza na kutokata tamaa. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakujalia.
Ndio hivyo kaka yangu, tunataabika tu, hata mume wa kutoa hapatikani, tabu tupu moja kwa moja. Wengine sijui ndoa zetu tutafungia mbinguni.
Usiseme hivyo, tuachane nayo. Sasa naona leo umeniletea matango, maana siku zote huwa huleti matango, alafu mimi napenda sana matango.
Hata hivyo ulikuwa unabahatisha tu, nasema sijui utachukua
Nipatie tu. Makubwa, hiyo ni kali.
pilipili,
Ah, nipatie nyanya na hii ni mboga gani?
matembele utaweza kuyapika, usije ukayakatakata.
Sitaweza, nipatie spinach tu basi. Yawezekana kweli kuna ndoa zitakazofungwa mbinguni.